Sema tena amen. Kuna mtu anasema ongeza angalau mmoja. Kweli upo jamani. Huyu mtumishi wa Mungu aliyezaliwa, sijajua alizaliwa katika mji gani, lakini nafikiri ni Kilimanjaro hii au Arusha, sijajua. Abarikiwe sana. Sisi tunaweza tukainua tu mikono tukanyosha kwa askofu wetu pale, tuseme Askofu Sara ubarikiwe. Ibarikiwe siku uliozaliwa. Alafu unganisha mikono yako juu, mpigie Yesu wetu makofi. Lakini jana niliambiwa mama aliyembeba tumboni yuko hapa hapa. Hata kama hujamuona wewe nyosha kule kule. Hebu tuseme we mama ubarikiwe.
We mama ubarikiwe. Na baba yupo.
Nasikia na baba yupo jamani. Baba yetu naye tumbariki, sio? Baba karibu tukubariki, simama. Jamani we baba ubarikiwe.
We baba ubarikiwe.
Wapi makofi? Ongeza makofi kwa Yesu wetu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Sasa hapo ulipo kuna mama umekaa naye, na yeye kuna mtu amemfanya awepo hapa mkutanoni. Mgeukie kama yupo mama jirani hapo, ambaye we mama ubarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hao ndio mama walionizaa mimi. Jamani, hapo ndio mama yangu yupo hapo jirani na wewe. Nisaidie kumbariki mama hapo, mbariki mama, mbariki mama, mbarikiwe mama. Lakini kama kuna baba, hata kama amekaa mbali na wewe, mfuate, mwambie we baba ubarikiwe jamani, we baba, mfuate, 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 mbariki baba, mbariki baba huyo, mbariki we baba. Haleluya. Wababa hawa nao ni watu tuwakumbuke sana kubarikiwa, kwa sababu hawa wamama enzi hizo walikuwa wasumbufu sana, yani mpaka akubali ilikuwa ni shughuli. Jamani, hebu wabariki wa baba, wabariki wa baba, wabariki wa baba jamani. Wa baba walipambana, ilikuwa sio mchezo. Hamna simu kipindi hicho. Mzee anaandika barua ndefu. Amen. Ndio baadaye likatokea tunda lile pale, askofu huyo hapo. Haleluya. Mimi nataka tena nikuongeze wimbo. Maana Mungu ameruhusu. Mungu ameruhusu. Mimi nina amani. Na ninaomba na wewe uwe na amani. Maandiko yanasema, sitaisema sana kwa sababu nataka kuimba, lakini ni habari za Esther. Esther alipomnyoshea mfalme kifimbo cha dhahabu, mfalme akamwambia, sema chochote Esther, sema chochote, hata nusu ya ufalme nitakupa. Maandiko yanasema Esther akamwambia mfalme, uje wewe na Hamani niwaandalie karamu. Kuna mtu ananisikia? Maandiko yanasema kesho yake Esther alipoenda akawaandalia karamu, bado mfalme akamwambia sema. Akamwambia kama nitapata neema machoni pako uje tena kesho. Na maana siku hiyo wakati wa jambo lake ulikuwa hujafika. Inawezekana na wewe wakati wa jambo lako ulikuwa hujafika, ndio maana leo mvua imenyesha.
Yes.
Anayeamini aseme amen.
Amen.
Inawezekana wakati wa mgonjwa wako huyo ulikuwa hujafika, ndio maana mvua imenyesha.
Yes.
Na inawezekana kuna wagonjwa leo hatujawaleta, Mungu ameona tumefanya makusudi, kwa sababu kuna wagonjwa tulitakiwa tuwalete, tumewaacha nyumbani. Sasa Mungu ameamua kushusha mvua ili kesho tuje nao.
Amen.
Kama unanielewa, mpigie Yesu wetu makofi. Tikise mtu mwambie inawezekana wakati ulikuwa hujafika.
Inawezekana wakati ulikuwa hujafika.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi tusiimbe kwa pressure, lakini pia hatutatakiwa kuendelea sana, kwa sababu kuna mtu hapa ndoa yake ni mpya kabisa. Kuna binti hapa ameolewa juzi juzi, hatutaki kukaa naye hapa mpaka saa 1 alafu watu wengine wakaanza kulaani mkutano. Hapana, tunataka tufanye vitu ambavyo watu wote watakuwa wanabariki. Hata huyu jamaa aliyeoa juzi juzi amwambie mke wake, nenda tena mkutanoni, maana huwa wanawaruhusu mapema kuja kunipigia. Pigie makofi, pigie makofi Yesu wetu aliye hai.
Oh yes. Oh.
Unaelewa? Sema amen.
Amen.